Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Na kama nawe ni mshiriki mzuri sana, bimaana ni mfuatiliaji wa mara kwa mara katika darasa zetu, basi nakusihi sana na wewe uweze kushare video hizi ili ziweze kuwafikia watu wengi nao wapate kujifunza mambo ya husio tiba zetu za asili. Katika darasa letu la leo, basi nitakupa faida juu ya dawa ambayo inaitwa kivumbasi au malumbasi. Darasa letu la leo utapata kujifunza namna gani ambavyo unaweza kupata manufaa au faida kwa kutumia dawa ambayo inaitwa kivumbasi. Kivumbasi ambacho ninachokizungumzia ni cha namna hii. Hichi ndicho kivumbasi ambacho mimi ninachokizungumzia. Natumai kwamba watu wengi si wageni wa hichi kivumbasi au si wageni wa hii dawa. Na hii dawa imejiotea porini tu. Hakuna yoyote ambaye ameweza kuipanda isipokuwa ni dawa ambayo inajiotea porini. Sawa? Kama utakuwa umeridhishwa na maelezo yangu na ukapata kujifunza kitu na unapo ukahitajia labda kuipata hii dawa, basi ingia porini, itafute hii dawa, utaipata kwa wingi zaidi. Ina manufaa makubwa sana. Na manufaa leo mimi nitazungumzia dhidi ya kuweza kuondoa uchawi katika nyumba na kwa kuweza kuondoa uchawi katika mwili. Hili ndio somo letu la leo kwa kutumia dawa hii ambayo inaitwa kivumbasi. Kivumbasi hii dawa. Faida yetu ya kwanza au njia ya kwanza ambayo utapaswa wewe kuitumia kwa kutumia kivumbasi, basi andaa dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi na andaa dawa ya pili ambayo inaitwa mwavi. Hizi dawa mbili baada ya kuwa umezipata, bi maana kwamba ni mwavi pamoja na kisaka uchawi, utachanganya na hichi kivumbasi chako. Tumeelewana? Kama nyumba yako ina madhara ya matatizo ya kichawi, basi utakachokifanya utachukua dawa hizo mbili ambazo ni mwavi na kisaka uchawi, utaziweka katika ndoo, kisha utamimina maji. Bimaana utaweka maji mengi ya ujazo hata lita 20 ndoo nzima ijae. Baada ya hapo utatafuta sasa hichi kivumbasi chako. Unakiona jinsi nilivyokichuma na jinsi ambavyo nilivyokishika. Sasa kama unahitaji kuondoa uchawi katika nyumba, basi utachota sasa ile dawa, sawa, alafu kisha utakuwa unachapa hivi katika nyumba yako. Unachota ile dawa katika ndoo kisha unachapa katika nyumba yako kwa namna hii unavyoona jinsi ninavyochapa. Kwa hiyo utafanya huo utaratibu kwa kuchapa nyumba yako yote, kama ni chumbani, sebleni au uani kwako. Ni kwa ajili ya kuweza kuondosha uchawi katika nyumba. Ni njia nzuri na ninaitumia mara kwa mara na inanipa majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo na wewe pia nimeona nikupe faida hii upate kujifunza kitu na upate manufaa katika kuondosha uchawi katika nyumba dhidi ya dawa hii ambayo inaitwa kivumbasi pamoja na mwavi na kisaka uchawi. Hiyo ni njia yetu ya kwanza. Faida ya pili, kwa wewe ambaye labda unahitaji kuondosha uchawi katika mwili, basi utakachokifanya utachukua hichi kivumbasi kibichi kwa kibichi tu, kitakuwa kizuri sana kiwa kibichi. Basi unakisaga katika maji ya lita 20, unakisaga katika maji ya lita 20. Baada ya hapo unachanganya na chumvi ya mawe, kisha unakwenda bafuni kuoga kwa manuizi ya kuweza kuondosha uchawi katika mwili. Unaitumia mara kwa mara, maana usije ukatumia kwa siku moja alafu mwisho wa siku kanipigia simu, mbona shehe mimi sijapata majibu nini? Hapana, tumia dawa mara nyingi zaidi ili dawa ipate kukolea katika mwili wako. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo njia hata kwa wiki nzima, kila siku. Ukachukua hichi kivumbasi ukakipikinya, bimaana ukakipikinya pikinya katika maji kama ya lita 20 au lita 10 ndo. Baada ya hapo weka na chumvi yako ya mawe, kisha ingia bafuni, oga kwa manuizi. Na wengi hatuogi kuanzia kichwani, hususan katika miji yetu ya Dar es Salaam kwa wanawake. Tunaogopa nywele zetu kuharibika. Kwenye hicho kichwa ndicho ambacho au ndipo ambapo walipokuwa na matatizo. Kwa hiyo usiogope kulowanisha nywele zako. Sawa eh? Usikubali kwamba kuweka nywele Kwamba ndio urembo na ndio uzuri zaidi kuliko kwa wewe ambaye ulikuwa na matatizo. Kwa hiyo osha nywele zako, osha kichwa chako ili uweze kunusurika na matatizo ya kichawi. Hii ni njia ya pili kwa ajili ya kuondosha uchawi katika mwili. Natumai kwamba utakuwa umejifunza kitu au umepata kuelewa kitu juu ya faida inayopatikana katika dawa ambayo inaitwa kivumbasi au malumbasi. Ina majina mengi, hutegemea na kabila au na mkoa jinsi ambavyo wanavyoita hii dawa, ila ni maarufu sana kwa jina la kivumbasi. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini. Kama una maswali, una maoni, basi waweza ukaacha komenti yako hapo, kwani mawazo yako ni fikra zako ndizo zitakazotupa sisi mwelekeo sahihi dhidi ya kuendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Lau kama unahitajia visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali, unahitajia dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Lau kama uko mbali, basi waweza kutupigia simu. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika skrini hapa namba zetu zinapita. Anaye kuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.